Nimeambiwa na nimeona maendeleo mbalimbali ambayo chuo yameshafanya kupitia mradi huu. Tayari nimesikia mnafanya ujenzi kwenye majengo yale yaliyotambuliwa kwa ajili ya ujenzi huo, lakini pia mmeshanunua gari kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo ninawapongeza kwa utekelezaji huo wa haraka. Ninakupongeza pia mkuu wa chuo pamoja na management yako yote na watumishi wote kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Ninawapongeza pia kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika mafunzo, utafiti na ushauri wa kitaalamu katika maeneo ya takwimu rasmi na fani zinazohusiana na hizo. Hiki chuo chenu kiko very unique, eh? Very unique, yani hakifanani na chuo kingine katika nchi yetu. Kwa hiyo ninaona kwamba hiyo uniqueness yenu inawafanya stand out from the crowd. Huna competitor mwingine, you are just by yourself. Kwa hiyo unaweza ukabweteka kidogo daktari, kwa sababu uko peke yako, huna competitors, lakini niwatie heshima kwamba tuendelee kutoa program nzuri zenye ubora ambazo zitafanya Watanzania wanaosoma hapa au wanafunzi wowote ambao wanakuja kusoma hapa basi wafurahie kuwa chuoni hapa. Unajua kuwa na monopoly kidogo pia inakufanya ubweteke. Kwa hiyo nafikiri naongea pia na management. Tusibweteke, ila tutoe program nzuri zaidi zenye ubora mkubwa zaidi ili watu wetu waweze kunufaika na elimu inayotolewa hapa. Nimependa pia motto yenu. Plan with figures, isn't it? Plan with figures. Here mimi nafikiri mnahitaji kutusaidia sana Watanzania tuweze kuelewa maana ya takwimu. Mara nyingi huenda tunafanya maamuzi ambayo haya base kwenye takwimu, na ninaamini nyinyi ndio mtatusaidia sisi Watanzania na vyombo vingine mbalimbali vya kiutendaji kuhakikisha kweli tunafanya maamuzi yetu kwa kutumia takwimu. Kwa hiyo najua chuo chako kina role ya kufanya kuhakikisha kwamba takwimu zilizopo mnatusaidia kuzitumia takwimu zilizopo kwenye kufanya maamuzi na kupanga mipango yetu mbalimbali ya maendeleo. Ndugu washiriki, leo tunazindua kamati ya Industrial Linkage ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, yaani Eastern Africa Statistical Training Center Industry Advisory Committee, ili kuimarisha uhusiano kati ya chuo na wadau wake ambao ni sekta binafsi na umma. Ni matarajio yangu kuwa kamati hii itatoa ushauri muhimu kwa chuo kuhusu masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na uanzishaji wa programu mpya za shahada zenye kukidhi soko la ajira, shughuli za utafiti na ushauri wa kitaalamu zitakazofanywa kwa kushirikiana na sekta binafsi na umma, lakini pia mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi na walimu. Aidha, kamati hii itakuwa na mchango mkubwa katika uhuishaji na uandaaji wa mitaala inayokidhi soko la ajira na kuhakikisha kuwa kunakuwa na mazingira bora ya kujifunzia. Mara nyingi tumekuwa na changamoto ambazo tunasikia kutoka kwa waajiri kwamba vijana wanaohitimu katika vyuo wakifika sehemu za kazi wanakuwa kama vile wana upungufu wa aina fulani. Kwa hiyo tunataraji sasa kamati hii ambayo itahusisha watu kutoka kwenye industry, kwenye soko la ajira, kuweza kutushauri sisi ambao tunaandaa mitaala katika vyuo, mitaala yetu iweje ili wahitimu wanaotoka katika vyuo vyetu basi wanapoingia kazini tap wao na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kamati hii sioni kama ni kamati ya kukutana mara moja tu, ni kamati ambayo inapaswa iendelee kuwepo na sisi kwa mara nyingi. Hata hivi tulipo katika process ya kuuisha mitaala, kamati hii ishughulike na sisi kwa ukaribu zaidi kutuambia mtaala wetu uwe namna gani, ili kuhakikisha kwamba atakayehitimu kupitia mtaala huo basi ana uwezo na umahiri mkubwa wa kufanya kazi anapoajiriwa. Kwa hiyo kamati hii ninawashukuru kwanza kwa kukubali kuwa sehemu ya mchakato wa chuo. Kwa hiyo sasa sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Hatutakuwa sasa kama wahitimu watatoka wakiwa hawajaiva, hamtatunyoshea vidole sasa akademia mkasema chuo hakijatoa wanafunzi wazuri, si ndio? Ila sasa hata nyie mtakuwa ni sehemu ya chuo na sehemu ya mafunzo ya vijana hawa, kiasi kwamba baadaye wote tutafurahia.
Kwamba tumeshirikiana taasisi ya ajira industry pamoja na akademia na tumeweza kutoa kijana ambaye ameiva kweli kweli kwa ajili ya kushiriki katika soko la ajira. Kwa sasa nyinyi na sisi ni kitu kimoja. Ndugu washiriki, ni dhahiri kabisa taasisi za elimu ya juu duniani na hususani nchi zinazoendelea ikiwemo nchi yetu zinakabiliwa na changamoto za aina mbalimbali ikiwepo miundombinu chakavu na isiyotosheleza, uhaba wa wahadhiri katika ngazi mbalimbali, na nimeuliza nikaambiwa na wahadhiri 70, na nafikiri kulingana na student population ambayo inatarajiwa uhaba huu ni mkubwa na tutahitaji kuushughulikia. Lakini pia kumekuwa na uhaba wa miundombinu ya kufundishia hususan ile ya kidijitali, mitaala isiyoendana na uhalisia wa soko la ajira na mengine mengi. Lakini serikali yetu inafahamu haya yote na haikukaa kimya juu ya swala hilo. Hivyo nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka na kutekeleza mipango madhubuti ya kuboresha huduma za kijamii hususan elimu ya juu na hata elimu kwa ujumla wake. Aidha, ninapenda kuishukuru Benki ya Dunia kwa kushirikiana na serikali yetu katika kuboresha elimu ya juu nchini. Ninyi nyote ni mashahidi kwamba tumeanza kutekeleza mpango wa kuboresha elimu ya juu ili iweze kuchangia katika mabadiliko ya kiuchumi katika nchi yetu. Mradi wa HEET sasa umekuwa very famous. Kila tunakopita, kila tunakoongea, kila mtu anaongelea juu ya mradi huu wa HEET. Na sote tunafahamu ni mradi ambao unaenda kutekelezwa kwa miaka 5 na umeanza mwaka 2021 na utakamilika katika mwaka 2026 katika vyuo vikuu vya umma 14, taasisi tatu za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na vile vile taasisi tano za elimu ya juu zilizopo katika Wizara ya Fedha. Lengo kubwa la mradi huu ni kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, lakini pia kuboresha mitaala, lakini pia kutoa mafunzo kwa ajili ya wahadhiri na wataalamu wengine ambao watahudumu katika vyuo hivyo. Kwa kweli huu ni mradi mkubwa ambao katika Tanzania haijawahi kutokea. Imetokea tu katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameona umuhimu mkubwa pia kuwekeza katika elimu ya juu. Tayari serikali yetu inawekeza kwa kiwango kikubwa katika elimu ya msingi, elimu ya sekondari, lakini sasa tunajua baada ya uwekezaji huo wanafunzi hawa wengi ambao wako kwenye elimu ya msingi na sekondari lazima waje nao waweze kukua na kuingia katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo Mama Samia kwa kutambua hivyo tayari ameshawekeza, ameshaandaa mazingira mazuri kabisa katika elimu ya juu na kati kuhakikisha wale wanafunzi wanaotoka kwenye elimu ya sekondari basi wanakuja wanasoma katika vyuo bora na wanafundishwa na wahadhiri bora. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huo. Ndugu washiriki, kamati hii ya uhusiano wa viwanda ni dhana inayojulikana duniani kote kote, wala sio sisi tu ni wa kwanza kuifanya hivyo na kuiandaa katika vyuo mbalimbali, na inalenga kukuza na kuongeza mahusiano kati ya taasisi za elimu lakini pia na viwanda. Unajua, nafikiri tuna ufinyu wa maneno. Industrial linkage, sijui kama tuna aim tu kiwanda. Tanzania ukisema neno kiwanda, mtu anaweza kujua ni production unit, si ndio? Lakini private sector mwenye ofisi yake, mwenye consultancy yake, huyo pia ni kiwanda. Lakini tunahitaji tupanue hii notion ya kiwanda isiwe tu processing unit, bali iwe tu hata eneo lolote lile ambalo litakuwa na uzalishaji wa aina mbalimbali. Kamati hii ina lengo la kuimarisha mahusiano hayo ya taasisi zetu za elimu pamoja na kile kinachotokea katika sekta ya binafsi au ya viwanda. Kwa taasisi zetu za elimu ya juu, wizara na serikali yetu inatambua umuhimu wa mahusiano haya na imeamua kutumia mradi huu kuyarasimisha na kuhakikisha misingi madhubuti inawekwa ili taasisi za elimu ya juu zishirikiane na wadau wengine kwa pamoja kuhakikisha vyuo vyetu vinapata nafasi ya kujua waajiri wanahitaji ujuzi wa aina gani. Pia kamati hii itasaidia kuboresha mitaala ili iendane na mahitaji ya soko. Lakini kamati hii pia itasaidia kujua kuna mahitaji gani ya kiutafiti yapo kwenye maeneo ya industry, kwenye private sector yanayotakiwa kufanyiwa utafiti. Kwa hiyo nyinyi mtatusaidia sisi kama watafiti kujua wanafunzi wetu, wahadhiri wetu wafanye utafiti katika masuala gani, ili chuo chetu kiwe na umaana, kiwe na relevance. Lazima tuweze kuaddress changamoto mbalimbali ambazo industry wanazipata. Kwa hiyo zamani tulikuwa hatuna namna ya kujua industry ina matatizo gani, lakini sasa kwa kupitia uwepo wa kamati hii tunaamini tunaweza tukajua sasa industry ina matatizo gani ambayo yatahitaji utaalamu wetu, yatahitaji utafiti wetu ili kuweza kutatua matatizo hayo, na industry ikaweza ikafanya kazi zake vizuri baada ya sisi kuwa tumewapa majibu kupitia tafiti zetu. Kwa hiyo mtatusaidia sana kwenye masuala ya mafunzo, kwenye masuala ya utafiti, na pia kwenye masuala ya consultancy. Kwa hiyo tunawaangalia nyinyi kama jicho la pekee sana kuweza kusaidia chuo hiki kuwa na maana, iwe na relevance katika jamii ya Kitanzania. Napenda niwapongeze wajumbe wote wa kamati kwa kuitikia wito unakuwa sehemu ya kamati hii. Ninapenda kusisitiza kuwa kamati mfanye kazi kwa kushirikiana na chuo na hivyo kuwa chachu ya maendeleo ya elimu na viwanda ili tuweze kuleta matokeo chanya kwa taifa letu. Kamati nawaomba tumieni fursa mbalimbali zilizoko duniani, na tunaamini nyinyi mna networks nyingi. Tumieni fursa hizo kuhakikisha kwamba malengo ya chuo hiki yanafikiwa. Aidha, fanyeni pia kazi na vyombo vya habari ili kutangaza fursa mbalimbali zilizopo za chuo hiki. Nilipoingia chuoni hapa nilikuwa naongea na mwenyekiti na mkuu wa chuo. Chuo hiki kinahitaji kuongeza visibility, na naamini kupitia uwepo wa kamati hii chuo hiki kitafahamika, kinafahamika already, lakini kitafahamika zaidi na zaidi, na tutapata wanafunzi wengi ambao watapenda kuja kusoma hapa, tutapata wahitaji wengi ambao wanahitaji tuwafanyie utafiti, au tutapata wale ambao wanahitaji kupata ushauri wetu wa kitaalamu. Kwa hiyo kamati hii kazi yake nyingine ni kusaidia visibility ya chuo hiki. Ndugu washiriki, ni muhimu pia kutambua malengo na kazi ya kamati ili kuweza kubaini, kushauri na kupendekeza mahitaji na mwelekeo wa mahitaji ya viwanda. Na ninaamini kamati tunaizindua leo siku ya kwanza, na watakuwa na special session ambapo wataelekezwa na mtashauriana pamoja nao nini majukumu yake. Nashukuru mratibu ameshaongea juu ya swala hilo, nini majukumu yake, namna ya kufanya kazi itakuwaje, ili kila mtu awe sasa anafahamu. Na ninataraji kamati hii kusema kweli isiende ikaisha baada ya mradi wa HEET kuwa umeisha. Swala la sustainability ni eneo ambalo mojawapo mtapaswa muongee kama kamati kwa pamoja, tutafanyaje, tutasustain vipi mahusiano kati ya chuo hiki na industry. Ninawaangalia kamati yangu kusaidia kuboresha na kusustain hayo mahusiano na industry. Hatutaraji kwamba baada ya mradi wa HEET basi mahusiano ya kamati hii, amini ya chuo hiki na industry yanaisha. Tunatamani kamati hii kutumia weledi wenu, kutumia uzoefu wenu, mtusaidie tunawezaje kusustain mahusiano kati ya chuo chetu pamoja na industry. Nilikuwa ninawaongea na viongozi wangu hapa, mkuu wa chuo na mkuu wa mwenyekiti wa bodi, kwamba katika vyuo vingine vya nchi za nje, yani mahusiano haya yako ni kama ni maisha ya kila siku. Kwa hata sisi tutatamani sasa tuwe na mahusiano ambayo ni smooth, yawe ni sehemu yetu ya kazi ya kila siku Namna gani sisi tunahusiana na industry, namna gani tutafanya utafiti wao bila kutegemea mradi wowote kuwepo. Tunaamini mradi wa HEET unaenda kuweka misingi ya mahusiano hayo, na baada ya mradi wa HEET tutakuwa tumeshaweza ku mainstream namna tunavyojenga na kukuza mahusiano na industry na sisi watu wa vyuo. Kwa hiyo kamati, ninaomba sana mtusaidie juu ya swala hilo. Lakini pia naomba kamati mtusaidie kuwa na mikakati ya kukuza mahusiano ambayo itatusaidia kuleta mabadiliko katika taasisi yetu. Ninawaomba muwe na mipango ambayo inapimika, inayotekelezeka na kupimika. Nyinyi being watu wa data, kwa hiyo naamini mtakuwa na namna bora sana ya kuweka mipango mizuri na mipango ambayo inapimika. Niwasihi pia kamati pamoja na chuo kwa ujumla wake tukajifunze pia kutoka nchi mbalimbali zilizofanikiwa juu ya masuala haya. Nimetoa uzoefu wa nchi nyingine, kwa hiyo ni vizuri pia tukajifunze wenzetu wanafanyaje ili kuhakikisha mahusiano hayo yanatekelezeka vizuri, lakini pia yanadumu na yanakuwa ni sehemu ya maisha ya vyuo ya kila siku. Naomba niwahakikishie kuwa dhamira ya Wizara ya Fedha na Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na serikali kwa ujumla ni kushirikiana nanyi katika kufanikisha na kutimiza matarajio ambayo mmeundwa kwayo, lakini pia matarajio ya nchi yetu kwa ujumla, kwamba sisi tupo hapa kutoa huduma kwa Watanzania, kutoa elimu bora kwa Watanzania, kufanya utafiti ambao utasaidia kutatua matatizo yao ya kila siku, na ninaamini kamati hii itasaidia kufanya hayo yote. Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kutoa rai kwa management ya chuo kutoa ushirikiano wa dhati kwa kamati hii ili kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ushirikiano wenu kwao utakuwa muhimu sana katika kufikia malengo yaliyokusudiwa ya kuanzishwa kwa kamati hizi na katika kutekeleza matakwa ya mradi na matakwa ya Watanzania wote kwa ujumla wao. Kwa mara nyingine, napenda tena niushukuru sana uongozi wa chuo kwa kunikaribisha chuoni na kuwa mgeni hapa kuzindua kamati hii, na ninaamini wakati mwingine nitakuja tu kutembelea kuona progress ya kazi ya mradi unavyoendelea na hata pia kujua mahusiano kati ya kamati hii na chuo yanaendelea namna gani. Sasa baada ya kusema haya, nina furaha kutangaza kuwa kamati ya Industrial Linkage ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika imezinduliwa rasmi leo tarehe 2 Oktoba 2023.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.